Wagwan Scorpio family, Wagwan Scorpio family, me go by the name YoungBoy Presidante the President. Si mnajua kitakisha kubali kama kawaida ya man. In the meantime nawakaribisha to the Scorpio Music and Podcast. Hapa hivi ni kujibamba kama kawaida ya. Hapa hivi ni kujibamba kama kawaida bila mambo mingi ya man. Hapa hivi ndio tunaanza mchongo hivi ya. Before tuanze nataka niwaambie kitu moja. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much for everything you are doing unto me, man. It's a beautiful time, YoungBoy Presidante, nikiwa nawaambia kitu moja, man. Thank you for the subscription, thank you for the following, thank you for the views, man. It's a beautiful weekend. Tunaanza hivi mchongo. Yeah man, YoungBoy Presidante. The President number one, number uno kama kawaida. Sitaki niwaambie mambo mingi, nataka niwaambie kitu moja. Kama unajua shida zijai kupata, tafadhali. Kama unajua bado hujaonana na shida, omba sana Mungu akuondoe kwenye shida, kwa sababu kuna kitu moja kwa hii dunia kinatufanya binadamu tunarudi chini sana, yani mpaka unyonge inatufedhisha sana yani. Shida, shida, shida man, yani shida inafanya hadi familia yako inakudharau. Shida itafanya hata familia yako yenyewe ione ni kama hukuwa one of them. Shida ni kitu fulani itafanya hata watu wakuchukie vibaya sana. Yeah man. Guardian Angel, tell them. Tunaanza tena Guardian, tuambie kitu moja hapa. Shida ni nini? Each and every time YoungBoy Presidante ya. Jamani, shida kitu kibaya sana.
Shida wo.
Oh, shida.
Jamani, shida kitu kibaya sana, shida wo.
Oh, shida. Na ndugu ati oh, shida.
Tadharauliwa na marafiki zako kusudi shida. Unaweza tengwa na familia yako kusudi shida.
Oh, shida.
Unaweza geuziwa hata na bibi yako
Kusudi shida. Oh, shida.
Utalaumiwa na watoto wako kusudi shida.
Oh, shida.
Unaweza badilika ukawa mwizi
Kusudi shida. Oh, shida.
Kuna watu wengi wamejimada kusudi shida.
Shida ni mbaya na nini? Oh, shida. Shida ni nini? Shida ni wakati ya tumbo yako inakudharau. Shida ni wakati hata watoto wataanza kutusi.
Nina ndugu ni Mkristo, fanya kazi kanisani, lakini shida zake zinafanya jirani zake washindwe kumwamini Mungu wake. Bibi amemuacha, watoto wamemtosa.
Hello. Ati nini?
Jamani, shida zake zimefanya watu wote mpaka familia yake iondoke. Maisha ya shida mazito,
Oh, mazito, mazito.
mzigo wa shida
Mazito, ni mzito, ni mzito.
Maisha ya shida mazito,
Ni ati mazito.
mzigo wa shida
Ni mzito, ni mzito, ni mzito. Jamani, shida kitu kibaya sana.
Shida oh.
Oh, shida.
Jamani, shida kitu kibaya sana, shida oh.
Oh, shida.
Tadharauliwa na marafiki zako kusudi shida.
Oh, shida.
Unaweza tengwa na familia yako kusudi shida.
Oh, shida.
Unaweza geuziwa hata na bibi yako
Kusudi shida. Oh, shida.
Utalaumiwa na watoto wako kusudi shida.
Oh, shida.
Unaweza badilika ukawa mwizi kusudi shida.
Oh, shida.
Kuna watu wengi wamejimada kusudi shida.
Oh, shida. Shida ni mbaya nani? Shida zimefanya watu wakakosana. Nakumbuka kuna time nilikuwa na shida mpaka beshta wanitaki.
Shida zinaleta aibu ndogo ndogo.
Ati nini?
Kila mtu anakushuku, anakushuku, inagandamiza uhusiano wako na mandugu. Unapambana, chapana na shida zinaleta aibu ndogo ndogo bana. Kila mtu anakushuku, anakushuku, inagandamiza uhusiano wako na mandugu. Maisha ya shida mazito, mazito, mazito. Mzigo wa shida
Ni mzito, ni mzito, ni mzito.
Maisha ya shida
Ati nini? Ni mazito.
Mzigo wa shida
Ni mzito, ni mzito, ni mzito. Jamani, shida kitu kibaya sana.
Shida oh.
Oh, shida.
Jamani, shida kitu kibaya sana, shida oh.
Oh, shida.
Tadharauliwa na marafiki zako
Kusudi shida, oh, shida.
Unaweza tengwa na familia yako.
Ati nini? Kusudi shida, oh, shida.
Unaweza geuziwa hata na bibi yako kusudi shida.
Aha. Oh, shida.
Utalaumiwa na watoto wako kusudi shida.
Oh, shida.
Unaweza badilika
Jamani, shida ni mbaya sana.
kusudi shida.
Oh, shida.
Big up Guardian Angel.
Wengi wamejimwaga.
Each and every time I tell you my people, shida ni mbaya sana, tupambane, tutafute hata do man. Kuwa na kitu chako. Tutakuwa na kitu cha kutorokea. This world is so rough, man. Hii dunia ni mbaya sana kama huna kitu tafadhali. Acha nikwambie ukweli, kama huna kitu, this world is very rough. Very rough, yani hata huwezi amini kama binadamu ndio wanakufanyia hivyo. Na ni wale wa karibu. Let's cruise, man. It's a weekend, nakwambia leo ni Saturday yangu President episode 24 on this one.
Psycho, nilipodhani ati
Ati nini, twende Ben Psycho tuambie.
nilipodhani mimi sina suluhisho, shetani kaniandama na vitisho, nikaamini hapa njia haipo, lakini Mungu wewe wasababisha yasiyowezekana, lakini Mungu wewe waitikia mimi ninapoitana.
Mungu wewe. Tuimbe basi.
Mola na umenizingira na feva, sina budi kukuabudu tena umefanya ninameremeta, umejawa na utukufu.
Aha. Ati nini? Eha. Mungu wewe, asante
Nasema asante, nasema asante, nasema asante,
kila siku. Ati wewe Mungu wangu. Tuimbe tena.
nasema
Asante, asante, asante ewe Mungu wangu.
nasema nasema
Kila siku wewe.
unasamehe dhambi, unaponya magonjwa, umenikomboa kutoka mauti, umenivisha taji ya huruma we Mola, nitashukuru na nipaze sauti, pararara, pararara, nitashukuru na nipaze sauti, pararara, pararara, nitashukuru na nipaze sauti.
Aha. Yamana.
Mola na umenizingira na feva, sina budi kukuabudu tena
Aha. Kushukuru. Kila siku naambia Mungu asante kwa uhai, kwa sababu umenipa each and every moment yangu inaamka asubuhi najua nikikusifu mara ya kwanza. Kwa sababu kila siku ni siku mpya, ndio maana nitaanza kumsifu tena mara upya. Nikimwambia asante Mungu, we Mungu wangu. Umenipa afya njema. Umenipa utukufu. Binadamu walinitenga lakini ukanikubalia. Ndio maana niko hapo hivi kuambia Mungu asante. Asante Mungu wangu.
Nafsi yangu umuhimidi Bwana, na vyote vilivyo ndani yangu.
Msifu Mungu wangu we nafsi yangu. Naamini Mungu ndiye kila kitu, sababu kuamka kila asubuhi ni Mungu ya.
E nafsi yangu,
Kuona jioni ni Mungu, kuona mchana ni Mungu.
sahau fadhili zake
Imagine ulilala usiku, mlilala dunia mzima ilikuwa na giza, lakini kuna wenye walipelekwa mochari masaa ya usiku, kuna wenye walienda hospitali, kuna wenye hawakuamka, kuna wenye walifanyia mambo mingi sana, lakini imagine umeamka ukiwa na afya, mbona usiambie Mungu asante?
yote. Nasema
Asante, asante, asante ewe Mungu wangu.
nasema nasema nasema
Asante, asante, asante ewe Mungu wangu.
nasema nasema.
Every day. Mungu wewe umenijalia mema, kila siku nitakupa shukrani wangu. Mungu wewe ni mwema. Each and every moment, young boy president, I thank God for the living and the blessings, because breathing is just not a normal thing. It's not a promise, it's a favor, bro. Kuamka asubuhi na kubreathe again, it's a favor. Just thank God for everything.
You are the God of awesome wonder.
Mungu ndio wonders.
Onye ọla ebube
Mungu ndio kila kitu ya wonders. When you look around, you just see everything, you see wonders. That's God, yeah.
na-adịghị atụ asị. Isi na ụmụ nwanyị anyị ga-amụ nwa dịka ndị buru o.
And I tell them,
Isi na ụmụ nwanyị anyị ga-amụ nwa dịka ndị buru o.
aha,
Ọkaka. Ị bụ onye mmemme, imekwala ya ọzọ. Ya ka m ji na-etu gị o, oke osisi ọkaka.
oh Baba, ehe,
Ị bụ onye mmemme, imekwala ya ọzọ. Ya ka m ji na-etu gị o, oke osisi. O mekwala ya ọzọ.
Ekwueme,
O mekwala ya ọzọ.
Ekwueme, Ekwueme,
Chukwu na-eme ka nwanyị mụọ nwa n'udo.
Jesus,
Onye ọla ebube, onye ọla ebube.
Ekwueme, Ekwueme, Now.
You've been kind.
Beautiful lady called Ada.
Chukwu na-eme ka nwaanyị mụọ nwa n'udo. Ọkaka, ịbụ onye mmemme.
The song is all about thanking God and giving Jesus Christ thanks and giving, you know.
Gị oke osisi.
Because being alive and being thankful to the Almighty God is the best thing you want to do in this life.
Imekwala ya ọzọ, ya ka m
Imekolwa yazo.
Osisi.
Listen.
Odogwu na
Ekwueme.
Chukwu na-eme ka nwaanyị aga tụrụ ime.
Jesus. Hey, Ekwueme.
Ekwueme o. Chukwu na-eme ka nwaanyị mụọ nwa n'udo.
Jesus.
Onye ọla ebube,
Ekwueme.
onye ọma bịakwara iwe kelee. Ekwueme, Ekwueme o. You are the God of awesome wonders.
Aha.
Onye ọla ebube. Ị bụ Chukwu onye na-adịghị atụ asị.
Ekwueme.
Isi na ụmụ nwanyị anyị ga-amụ nwa dịka ndị.
We are in Tinubu land.
Isi na ụmụ nwanyị anyị ga-amụ nwa dịka
We are all over Nigeria, we are over Africa, we are over Kenya, we are all over the world. Yeah.
onye mmemme.
Remember this Scorpio Music and Podcast, Young Boy President represent the culture. That's what I do mostly.
Oke osisi ọka.
Si mnajua kitakisha kubali.
Ime ya ka m ji na-etu gị o.
Ekwueme.
O mekwala ya ọzọ. Chukwu na-eme ka nwaanyị mụọ nwa n'udo. Onye ọla ebube, onye ọla ebube,
Ekwueme.
onye ọma bịakwara iwe kelee.
Jesus.
Ekwueme, onye ọla ebube.
Ekwueme. Aha. Yamra man yangu president the president Scorpio Music and Podcast, mnajua kama kawaida. But before tuendelee, nataka niwaambie kitu moja. Thank you so much for the subscription and the likes and the comments and the following. Thank you for the views, man. I want to remind you one thing, man. Follow me, like, share, comment. Yeah, man. Subscribe on my YouTube channel at Young Boy President into brackets prizzy boy, you know. We do this in a big bang.
A one time, a two time. Hey, roho ya binadamu ina vitu nyingi chafu, imebidi nikupe yangu wewe utaiosha na damu. Niwe Mkristo rache taambia nini watu, lazima unikamate ndio nispitizi watu. Flow ukitaka naileta like this, ukitaka pia in English I switch it up like this.
Aha.
G-man, ain't nobody else doing it like this. Aren't you glad we were made in this image and like Get it.
Umenikamata viwatagwanwaladan, umenipa mafan wambie kwa satan fan.
The Kenyan ladder. Yeah, man.
Natulia kwako niko fine, niko kwa shule yako minalan. Umenikamata mata mata bila kuhata na hata nikilala wewe ndo nakuota nakuota, remember vile uliniokota, bila wewe ningekuwa Goligota.
Umenikamata tatata bila kuhata, ndo maana nakutaka kila siku bila kuhata. One.
Roho yangu umeikamata,
Mata. Kamata. Roho yangu umeikamata. Kamata. Kamata.
Roho yangu umeikamata.
Ati kamata. Mata. Roho yangu umeikamata.
Shika soul kamata, najua ukinishika nitawaka kama taa na nitameremeta kama star ukitembea na mimi kila
Ati. Tu.
Hey, G-man yangu ashakamata, giza kafukuza nani akawasha taa.
saa.
Yeah, akinituma mi siwezi kukataa, niko fresh, niko easy, hakuna matata.
Hakuna matata.
Let 'em know.
Matata, hakuna matata.
Hakuna matata.
Let 'em know.
Matata, hakuna matata.
Roho yangu umeikamata.
Mata.
Kamata.
Roho yangu umeikamata. Kamata. Roho yangu kamata.
Aha.
Roho yangu umeikamata.
Kamata, roho yangu umeikamata. Kamata, kamata.
Kamata,
Kamata. Kamata, kamata. Roho yangu umeikamata.
Roho yangu umeikamata. Kamata, roho yangu umeikamata. Kamata, kamata, roho yangu umeikamata. Kamata,
Roho yangu umeikamata. Mata, roho yangu umeikamata. Roho yangu umeikamata. Kamata, roho yangu umeikamata. Kamata. Ah. YoungBoy President, the president, the number one, the number one, si mnajua kitaki kubali. We representing the culture killer. Bila shaka. YoungBoy President hapa hivi studio ni mwecheche. Yaani ni jasho tu. Leo kupa muziki mzuri. Leo ni weekend man, nataka niwape roho safi.
Na ujumbe wako
Yaani mtulie kwa sababu wiki mzima tumekuwa tukicheza all over the world.
yangu yaje, nawe utafanikiwa.
But now we are here home back, au sio? Listen to this.
Usikate tamaa mpendwa, kwani bado muda wako, masaa yako yamekaribia.
Twende, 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 twende. Aha! Listen.
Siku yangu yaja, nami nitafanikiwa.
Ati nini? Mungu we.
Siku yangu yaja,
Allah. Siku yangu yaja, nami nifanikiwa. Siku yangu yaja. Ah. Siku yangu yaja.
nami nitafanikiwa.
Twende.
Siku yangu yaja,
Siku yangu yaja, nami nitafanikiwa. Siku yangu yaja. Hello. Nguvu nani?
siku yangu yaja, nami nitafanikiwa. Siku yangu yaja,
Mzuka.
kipindi nilichopo kitapita tu, siku yangu yaja.
Siku yangu yaja, nami nitafanikiwa. Siku yangu yaja. Ati nini?
Mafanikio inakuja,
Siku yangu yaja.
nami nitafanikiwa.
Siku yangu yaja. Cha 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 cha.
Kila mtu ana siku yake
Ati nini?
aliyotengewa na Mungu.
Tuimbe wote. Kila mtu.
Kila mtu ana wakati
Tafadhali, kama unajua siku yako inakuja, sema hapo kwa comment section, Mungu siku yangu ipo na mimi naamini utanipa. Hapa studioni ni kuwaka moto tu.
Fanikiwa leo,
YoungBoy President kila siku ni mafanikio, kwa maana mimi Mungu amenipa uhai, mbona nisiruke?
maana siku yao itafika. Uliyefanikiwa leo, usiwadharau wengine, maana siku yao itafika.
Lazima ifike nani?
Anayepanga ni Mungu, anayepangua ni yeye.
Mungu tu. Mungu tu.
Siku yangu itafika.
Lazima.
Ninapomtumainia Mungu, naamini kwake kwamba siku yangu itafika.
Mungu lazima. Hello. Siku yangu yaja, nami nitafanikiwa.
Najua hilo,
Siku yangu yaja.
naingoja sana
Siku yangu yaja, nami Nitafanikiwa, siku yangu yaja.
Aliyopanga
Hey!
watakunicheka wewe,
Siku yangu yaja, nami nitafanikiwa.
dharau
Siku yangu yaja. Hey! Cho, cho, cho.
aliyeniahidi siku yangu yaja, siku yangu.
Ola, siku yangu yaja. Mungu we, naamini kila siku, maana najua ni Mungu ndiye anatoa na tena ndiye anapeana. Kama ipo siku nilizaliwa ni moja, siku ya kufanikiwa ni moja, na ya kufa ni moja.
Mhubiri 6.
Mungu wewe unajua siku zangu.
Mungu humjalia mtu utajiri, mali na heshima, asipungukiwe kitu chochote anachotamani, lakini hampi uwezo wa kuvifurahia vitu hivyo.
Ai, Mungu tupe siku.
Badala yake mgeni fulani atavifaidi, hilo nalo ni bure kabisa,
Jasho tu.
ni jambo la mateso makali, mateso makali.
Mungu ni mzuri.
Uwe na mali yote sawa, uwe na magari sawa, lakini bila Yesu nakwambia leo ni
Ndio maana naamini mali yangu yatatoka kwa Mungu tu.
lakini bila Yesu ninasema ni vanity.
Ni vanity.
Na kazi nzuri sawa, uwe na mke mrembo sawa, lakini bila Yesu
Oh, ni vanity. Ni vanity.
lakini bila Yesu we ni vanity. Kubali Yesu leo kwa maisha yako,
Kubali Yesu leo kwa maisha yako.
utatoboa.
Ati nini? Nami nitafanikiwa. Siku yangu yaja, nami siku yangu yaja, nami nitafanikiwa. Siku yangu yaja.
Lakini ni muda tu
Siku yangu yaja, nami nitafanikiwa. Siku yangu yaja.
siku yako naingoja leo,
Siku yangu yaja, nami nitafanikiwa.
siku yangu
Siku yangu yaja.
inakuja we,
Siku yangu yaja, nami nitafanikiwa. Siku yangu yaja. Hey, ati nini?
siku ya mafanikio
Hey, Mungu we. I was a church boy. I used to be.
inakuja we,
I'm still a church boy. Naamini Mungu. Siku yangu yaja, nami nitafanikiwa. Siku yangu yaja.
nami nitaendesha gari, nitajenga nyumba kubwa kuliko kodi itafika
Siku yangu yaja, nami nitafanikiwa. Siku yangu yaja.
kufungiwa nyumba itafika
Siku yangu yaja, nami nitafanikiwa. Siku yangu yaja. Siku yangu yaja, nami nitafanikiwa. Siku yangu yaja.
siku yako inakuja,
Siku yangu yaja, nami nitafanikiwa. Siku yangu yaja.
amekupangia
Siku yangu yaja, nami nitafanikiwa. Siku yangu yaja. Tuimbe wote. Siku yangu yaja, nami nitafanikiwa. Siku yangu yaja. Siku yangu yaja, nami nitafanikiwa. Siku yangu yaja. Siku yangu yaja, Nami nitafanikiwa, siku yangu yaja, nami nitapokea zangu baraka, siku yangu yaja. Wale wote waliocheka, siku yangu yaja. He Mungu we, nakuamini Mungu. Najua ulipoiandika uliandika ukamaliza, na ndivyo ndivyo itakuwa. Hata kama tulidungwa coronavirus, Mungu tunaamini hayo yote yatapotea, maana tunakula vitu vilivyotoka ndani ya shamba letu tulivyopanda, maana mchanga huu umetubariki nao. Magonjwa yote yapite mbali ya Mungu. Ndio maana kila siku tuomba tukiamini, amina. At the meantime, YOUNG BOY PREZIDANTE, the President. This Scorpio Music and Podcast, remember, we are making it entertainment purposes only. Yeah? Remember, this is Scorpio Music and Podcast, yeah, man, it's all about representing the culture. Si mnajua, kitakisha kubali, yeah, man, the president, the number one, the number one.
Try it out.
Big and big music, yeah, man, represented here in Scorpio Music and Podcast, yeah, man. Remember to follow, to like, to comment, and to share. I go by the name YOUNG BOY PREZIDANTE into brackets, prizzy boy, that's my channel on YouTube, man. Go there, you'll find over 100 videos, man. Thank you for the subscription. Thank you for everybody who is following and liking and sharing and commenting, man. The boy is so appreciating, man. Each and every day, I will never sleep without appreciating my people. And remember, apart from having good moments in entertainment, sisi hukaa chini kumotivate each other. Kama leo ni weekend, after this recording tutai upload, alafu from there we'll have a good moment sitting down, alafu tutakuwa tunaulizana maswali kama unajua inakuwa motivated for you. Thank you for the views. Mimi unajua hata nikiweka video online nipate view moja, that one person is so important, man. Apart from being a zero, man, kuna mtu ananisikiza. Mimi nasema God continue blessing, man, each and every time. Wapi watu? Wapi wale wasafiri wangu? Leo ni time yenu tena. Twende basi ya. Aha. Yawan. Wado wakuwa. Wapi wado wa nyumba? This is for you. Wale wangu huko juu mlimani ya bahari yedu. Ni masaa ingine tena ya kukaribisha Mungu ndani ya roho, si mnajua? Ni masaa ingine ya kubabika bana, Mungu ametusaidia tumeamka asubuhi eh. Ni kwenda kutafuta besha au sio? Lakini remember, Mungu mbele siku zote. Atatufungulia njia, maana yeye ndiye ametupa vyote. Aha. Watu wako. Yaani anamaanisha Mungu ana bless watu wake kila siku. Ndio maana anaitwa Ngai eh. Every time tunamwabudu, tunamwamini, tunasifu zote. Yeye ndiye ametupa uhai, maana kila siku itakuwa njema, au sio?